Zana Oumar Coulibaly miongoni mwa mabeki walioko vizuri kweli kweli, ambaye alitua Simba msimu ambao alikuwemo kocha Aussems Patrick kabla hajaondoka, lakini pia aliondoka kabla Aussems naye hajaondoka Simba. Kwa hiyo kipindi anaondoka naye Aussems alikuwepo, lakini mara baadaye pia alijiunga na klabu ya AS Vita pale DR Congo. Jina lake ambalo ni halisi anaitwa Oumar Coulibaly. Wana Simba wanamfahamu kama mzee wa kumwaga maji. Alijitahidi sana kuweza kuitumikia klabu hiyo wakati Shomari Kapombe alipopata matatizo ama majeraha akiwa na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na mara hapo alikaa nje kwa muda mrefu. Simba wakaingia sokoni kutafuta mchezaji atakayeziba nafasi hiyo na wakafanikiwa kumpata Zana Oumar Coulibaly ambaye huyu ni mwa Ivory Coast ambaye alizaliwa Agosti 27 mwaka 1992 akiwa na miaka 27 mpaka sasa. Urefu wake ni mita 1.77, lakini ni beki wa kulia nambari 2 ambaye pia mkataba wake dhidi yake na AS Vita unaisha mwaka 2021 tarehe 30 mwezi wa 6, ambako mara baada ya hapo huenda akawa moja ya wachezaji ambaye atarejea katika klabu ya Simba katika msimu wa dirisha kubwa lijalo, kwani wana Simba wanaonyesha kama wamemkumbuka na Simba wenyewe wamethibitisha kupitia ukurasa wao wa Instagram pamoja na Twitter mara baada ya kuandika ujumbe ambao nitakusomea pia namna na jinsi ambavyo umekuwa. Mara baada ya kuanza soka lake alianza kucheza soka mwaka 2015 na African Sports, ambako ilikuwa ni mwaka 2015 msimu wa 15-16, msimu wa 2017-18 akacheza na ASEC Mimosas, lakini 2018-19 akacheza akawa hana club katika mwaka huo mpaka Julai mwaka 2018. Baada ya hapo alijiunga na Simba msimu wa 18-19 Novemba 28 mwaka 2018, ambako alikipiga pale Simba kwa muda na baadaye akaondoka tena, na sasa anakipiga katika klabu ya AS Vita ambako alikwenda katika msimu huu wa 19-20 ambako anakipiga pale kama nilivyokuambia, mkataba wake unaonesha unamalizika 2021 mwezi wa 6, na hivyo kwa sasa amesalia na muda mchache kuweza kuhakikisha kwamba anaitumikia klabu hiyo, lakini huenda tetesi hizi ambazo zinadai kwamba huenda akatua tena klabu ya Simba ni za kweli, kwa sababu wenyewe wameweza kuziposti na kuziweka hadharani. Zana Oumar Coulibaly ambaye nimekueleza kwamba alizaliwa Agosti 27 mwaka 1992, anatokea kule Burkina Faso kati akikipiga kule, lakini pia mara kadhaa ana uraia wa nchi mbili. Nazungumzia wakati wa mwanzoni walikuwa bado hajatambua, yeye akaja kaamua. Sasa hivi anakipiga pale AS Vita Kinshasa Congo, na mkataba wake unamalizika 2021. Ilikuwaje kipindi kile akaja Tanzania? Dodoso zote zilikuwa wazi kwamba ni beki huyu wa kimataifa wa Ivory Coast ambaye wewe ukweli ni kwamba baada ya kuumia kwa Shomari Kapombe, Simba waliingia sokoni kumtafuta beki ambaye atakuja kuwasaidia tena, hili likiwa ni hitajio la mwalimu Sven, ikiwa ni hitajio la mwalimu Aussems Patrick, na baada ya hapo ni kwamba amekuwa katika msaada mkubwa, lakini kipindi hicho akikipiga na Simba kwenye michuano ya kimataifa, Sven Vandenbroeck ni miongoni mwa wakocha ambao alikuwa akitazama michuano hiyo na alimshuhudia. Kwa hiyo limekuwa ni hitaji lake. Kwenye ripoti yake aliandika kwamba arejee. Akiba ya maneno ni silaha kubwa sana, hasa pale unapokosa uhakika wa jambo. Moja kati ya usajili uliofanywa na klabu ya Simba msimu huu, nazungumzia msimu uliopita huu wa 19-20, kabla hajaondoka, namzungumzia Zana ambaye nimekueleza namna ambavyo aliweza kutua. Ni moja kati ya usajili uliofanywa na klabu ya Simba msimu huu na kuwakosha pia idadi kubwa ya mashabiki wake, ni ule wa raia wa Zambia Clatous Chama ambao ulifanyika, lakini baada ya hapo pia Zana Oumar Coulibaly alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye huenda akawa ni gumzo la kuzungumza. Kwa nini aliondoka? Sababu gani zilimsababisha kuweza kuondoka? Je, ni urejeo wa mchezaji beki mwenyewe namzungumzia Shomari Kapombe ama ilikuwaje? Lakini mara baada ya beki Shomari Kapombe kuumia, Simba iliingia mtaani ama sokoni kusaka mbadala wake, na ndipo ikainasa saini ya Zana Oumar Coulibaly, raia wa Ivory Coast. Kapombe aliumia huko akiwa kwenye kiwango cha hali ya juu, hivyo mashabiki wa Simba walikuwa na imani kwamba mbadala wake ama mchezaji huyo lazima afikie uwezo wa Kapombe au azidi. Michezo michache ya awali katika michuano ya ligi kuu Tanzania Bara ni VPL, ambako mchezaji huyo alipewa nafasi ili kuonesha mashabiki wake kile ambacho alichonacho. Wengi wao walimaliza akiba ya maneno na wachache sana ambao walibakiza maneno juu ya mchezaji huyo. Wapo viongozi wa Simba ambao pia hawakuwa na imani na mchezaji huyo ambaye anadaiwa ana mkataba wa miezi 6 ama alikuwa na mkataba wa miezi 6 ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wako baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanasikika mitaani wakidai kuwa wamehujumiwa katika usajili wa mchezaji huyo. Nadhani Zana Oumar Coulibaly ambaye amekuwa akitumia lugha ya Kifaransa na ndio lugha ambayo anaifahamu vizuri, na Ivory Coast ndio lugha ambayo imetambana. Mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye kwa karibu sana alikuwa ni mwenzake Pascal Seji wa Sultan. Lakini katika mchezo hiyo ya awali Coulibaly alionekana kutokuwa fiti sana kwa michezo, lakini kutokana na timu hiyo Patrick Aussems mwenyewe alikuwa kocha, aliendelea kuwa na imani naye kwamba muda mwafaka utakapofika atakuwa na msaada mkubwa katika kikosi chake. Lakini mchezo wa kwanza ambao alianza kuwashangaza mashabiki wa timu hiyo ni ule wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Awali Simba walikubali kichapo cha bao 5-0 kule nchini Misri, hivyo kuwapa wakati mgumu pia Simba kwenye uwanja wao nyumbani. Lakini katika mchezo huo wa marudiano mashabiki walikosa imani mara baada ya kumuona Zana Oumar Coulibaly akiwa kwenye kikosi cha kwanza, hivyo wengi waliamini itakuwa njia ya upande wake ama uchochoro utakuwa ni upande wake wa kulia ambako anacheza mchezaji huyo, lakini alioshangaza mashabiki hao mara baada ya kuonyesha kiwango cha hali ya juu tangu ajiunge na timu hiyo. Pia ni yeye aliyepiga cross iliyozaa bao na ushindi wa Simba dhidi ya Al Ahly wa bao 1-0. Lakini katika mchezo wa mwisho wa wiki ambazo zilipita dhidi ya Young Africans ambako Simba walipata ushindi, inakumbukwa bao 1-0 katika mchezo ambao walifunga, nakumbuka Meddie Kagere MK14. Lakini sasa anahusishwa kusikurudia Simba ama kurejea Simba katika dirisha dogo la usajili, dirisha kubwa la usajili ambalo litafanyika mwezi wa 6, ambako pia tayari mwalimu Sven Vandenbroeck ameshakwisha kuandika ripoti ambayo amewasilisha kwa uongozi, na ripoti hiyo ambayo ukweli ni kwamba kama itakuwa ni ripoti itakayozingatiwa na kufuatwa kadiri alivyoiandika, huenda ikageuka kuwa ripoti bora kuwahi kutokea kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu tunafahamu fika kwamba kocha Sven Vandenbroeck ameweza kuiongoza kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda ambao ameweza kuiongoza kwa michezo mingi. Amejua sehemu gani kuna mapungufu, eneo gani pia kuna tatizo. Nimeonekana kwenye ripoti yake kuna idadi ya wachezaji watano na wahitaji, ikiwemo ni pamoja na beki wa kulia sehemu ambako anacheza sasa Shomari Kapombe, kitu ambacho pia kinaonyesha kiasi gani anataka Shomari apate msaidizi, kwa sababu inafahamika fika upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala yupo Gadiel Michael Mbaga, licha ya kwamba hajapata nafasi sana ya kuweza kubadilishana namba au kubadilishana namba, lakini ndiye mbadala wake na bado inadaiwa huenda akaendelea kusalia katika kikosi hicho cha wekundu hao wa Msimbazi Simba. Lakini upande wa Shomari Kapombe anadaiwa kwamba Zana Oumar Coulibaly huenda akatua. Simba ameandika ama ameweka picha inayomuonesha Zana Oumar Coulibaly akiwa anapiga mpira huku pembeni yake yuko Emmanuel Anoliokwi, lakini baadhi ya wachezaji pia wa Azam ilikuwa ni kwenye mchezo wa ngao ya hisani, nakumbuka vizuri huu mwanzoni kabisa kabla hajaondoka. Lakini hapo baadaye ni kwamba mkali huyo wa cross Zana Coulibaly wameandika TBT, mkali wa cross Zana Coulibaly, mzee wa kumwaga maji akiwa kazini, wakaweka alama ama emoji ya kiatu pamoja na mpira. Wanauliza swali, je, unamkumbuka kwa lipi? Nguvu moja, ndivyo ambavyo Simba wenyewe wameandika. Natamani nipitie maoni ya baadhi ya wadau sasa ambao ni wana Simba, lakini wengine ni wapenda michezo, nazungumzia wanaifuatilia ligi kuu Tanzania bara. Nadhani urejeo wa Zana Oumar Coulibaly utakuwa una mantiki kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambaye ama ni mtu ambao umemisi ama umemisi uwepo wake kwa namna na jinsi ambavyo alikuwa anacheza, ama unadhani kipi kifanyike? Anafaa kuwa beki nambari 2 ambaye atasaidizana na Shomari Kapombe, ama unadhani Haruna Shamte anatosha? Shamte pia ziko ripoti zilizotoka kwamba huenda akaondoka. Katika ripoti ambayo mwalimu ameandika kwamba ni miongoni mwa wachezaji aliotaja kwamba waondoke kwa sababu ya jinsi ambavyo yeye mahesabu yake msimu ujao yapo, lakini pia kwenye klabu bingwa barani Afrika ifahamike Simba wana possibility kubwa ama uwezekano mkubwa wa kuweza kuingia kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ambako watakwenda kufanya mengine ambayo wengi tutatamani kwenda kuyashuhudia kama msimu uliopita 18 19, ulikuwa ni 18 19 ambako waliweza kuingia hadi hatua ya robo finali. Nakumbuka watu wengi sana walikuwa wakifuatilia Simba, hata ambao walikuwa ni mashabiki wale baridi wale walifikia wakati wakaanza sasa kuamka na kuifuatilia Simba kama ambavyo shughuli mbalimbali zilikuwa. Baadhi ya maoni ya wadau kuhusiana na picha hii ambayo wameiweka wekundu wa Msimbazi wenyewe. Anaitwa Nyaki TZA anasema nakumbuka sana game ya Simba dhidi ya AS Vita CAF Champions League, alimwaga sana maji, miongoni mwa wachezaji ambaye nadhani atakirejea ni vizuri. Anaitwa Jimmy Joy anasema huyu jamaa ni mtu sana, sema shida yake ni mzito kurudi kutimiza majukumu yake kama beki. Huyu anaitwa Jimmy Joy. Lakini mwingine anaitwa Prince Cody anasema tunaomba mumrudishe Kotei na huyu jamaa jamani, wanaomba arudishwe James Kotei the Iron Man, miongoni mwa viungo kabaji ambaye alifanya vizuri sana.
Wakati akitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akiomba pia arejeshwe Zana Umar Coulibaly. Maoni ya wadau haya. Lakini huyu mwingine anaitwa Joy Craft anasema ushangiliaji wake niliupenda namna anavyopenda kushangilia, lakini pia alipenda Simba kwa muda mfupi. Huyu mwingine anaitwa Mfilange Baraka anasema namkumbuka sana kwa mahaba yake na klabu yetu, uchangamfu wake uwanjani, na kwa kweli alikuwa mtu wa kujituma kwa ajili ya timu yetu, na hivyo tunaomba kama inawezekana arejeshwe kwa sababu aje kusaidiana na Shomari Kapombe Salum, mchezaji kutoka Morogoro mji Kasoro Bahari. Imangasa anasema ina maana mnyama Okwi hamjamuona hapo pembeni jamani, na ndio maana awali nilikutangulia kuambia kwamba kwenye picha hii yuko Zana Umar Coulibaly, lakini pia yuko mnyama mwenyewe mwenye Simba yake Emmanuel Arnold Okwi toka Uganda. Martin Nkupe Junior anasema anajua Zana ni mzuri katika kushambulia ila sio kukabaji. Lakini huyu mwingine anaitwa Rajab Musa Singano, mimi namkumbuka mechi ya Al Ahly pale Misri, katika marejeano tuliyofanya tukashinda goli 1-0. Anaitwa Sumaia Wasima anasema mrudisheni huyo mzee wa kumwaga maji, bado tunamhitaji na kazi yake kweli ni nzuri, sisi wenyewe tulipenda kazi yake. Huyu anaitwa Zefania Junior anasema kumgaragaza mzee mmoja wa Yanga na krosi kali dhidi ya Al Ahly, ambao ulikuwa ni mchezo huo ambao yeye anakumbuka. Anakumbuka mchezo ule ambao ulichezwa na Young Africans, lakini anakumbuka mchezo ambao ulipigwa na Al Ahly. Lakini mwingine anaitwa John Andrea anasema mrudisheni Simba, tunamhitaji kimataifa, hasa Kapombe anapokuwa hayupo sawa kwenye michezo mbalimbali. Mlundete 56 anasema mzee wa kumwaga maji nimemkumbuka sana. Swala liloulizwa hapo mnamkumbukaje? Kwa hiyo anaitwa Frank 1877, majina mengine haya, anasema kwa nini sasa mnamwacha mkamwacha akaondoka wakati mnamsifu ni mzee wa kumwaga maji, anahoji. Huyu mwingine anaitwa Putin Shanta anasema game ya mwisho ya makundi ya Simba versus ama dhidi ya AS Vita aliwaka sana, nimemisi jembe hilo, lirudi liongeze nguvu. Huyu mwingine anaitwa Golden Ndasa Son anasema tatizo kumsajili Shamte na kumwacha huyu jamaa aende ilikuwa kosa kubwa sana Simba mlilowahi pia kulifanya. Huyu anaitwa Jaden 254 anasema Simba versus Al kwa lile cross alilomkuta Boko baadaye Kagere kisha goli. Anaitwa Great Boy anasema chama langu mrudisheni huyu jamaa. Huyu mwingine anaitwa Sialons anasema mnataka kusema nini, mnataka kusemaje kuhusu Zana Umar Coulibaly? Jamaa anahoji. Na nikiangalia kwenye ukurasa wake pia Zana Coulibaly aliposti logo moja ya Simba, kaandika jambo kuhusiana na jinsi na namna alivyokumbuka Simba, naye mahaba yake yamo kwa upande wa Simba, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo mara zote tumekuwa tukivifuatilia. Aliposti picha ikiwa na uzi wa Simba, ilikuwa ni mwezi Machi mwishoni, akaandika Simba alafu akaweka mpira akaweka na emoji ya Simba, kitu naye pia kinachomuonesha kwamba ameimisi Simba, na Simba nao hawakuwa na hiana wakafanya hivyo hivyo. Lakini wakati Simba akicheza pia kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans aliweza kuwawisha ama kuwatakia kila laheri katika mchezo huo. Kwa hiyo hawa wanahitajiana. Huenda pia akarejea kwenye msimu wa 2021, lakini kupitia dirisha kubwa ambalo linafunguliwa mwezi wa 6, na ripoti ya mwalimu tayari imeshakwisha kuingia kazini kufanyiwa kazi ama tathmini na bodi ya wakurugenzi pale Simba. Ili alilithibitisha pia, namzungumzia mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mbatha Mazingisa. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, katika uchambuzi wa kina, maelezo, habari pamoja na taarifa kwa undani kati ya yale ambayo yatajiri, lakini hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari nikwambia shukran sana kwa kuhakikisha kwamba umekuwa sehemu ya familia kubwa. Kutakia wakati ule mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbali mbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania, lakini nafasi yako kubwa ni kuacha maoni nami nitayasoma kadiri ambavyo itakuwa. Zana Coulibaly anafaa kuweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuja kumsaidia Shomari Kapombe ambaye ameonekana kutumika katika michezo mingi kwa sababu ya namna ambavyo Haruna Shamte the Terminator amekuwa kwenye kiwango kisichoridhisha sana.